E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zari Boss Lady pamoja na DVOICE. Watu kwenye hii video wameweza kumsikia DVOICE akimsalimia Zari Boss Lady kwamba habari shemeji, habari shemeji, kitu ambacho watu wakaibua mapya, wanasema kwamba why DVOICE amuite Zari shemeji. Ina maana kwamba tayari kuna kitu kinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zari Boss Lady.
Ya Pinto jana kukula cake.
Waja bwana, hawataki kupitwa na kitu, wanaunganisha doti tu. Watu timu Zari wanafurahi, wanasema da, mimi nimefurahi kweli kweli kusikia hivyo, kwa sababu huenda hawa watu wakaja wakarudiana. Lakini wengine wakasema hapana, kikawaida, Kiafrika, kibongobongo, Kitanzania, inawezekana sio Kiafrika, Kitanzania, si tu kuzaa mtoto, yani si tu kuwa na mahusiano na mtu mpaka ukazaa naye mtoto, ila tu ukishakuwa na mahusiano na mtu, wale marafiki zake wa karibu, ndugu, jamaa, watakuita shemeji kama sign ya respect. Na mbali zaidi ni kwamba marafiki, ndugu, jamaa hawatamtongoza yule mwanamke ambaye ulikuwa naye hata kama umeshaachana naye. Kwa hivyo kwa mfano labda Zari Boss Lady angelikuwa yuko na Diamond Platnumz, walikuwa na Diamond Platnumz kimapenzi, alafu wakaja wakaachana hata hawajapata mtoto na nini, ile heshima tu hawa kwa kina DVOICE, kina Lavalava, kina nani, lazima ingeendelea kuwepo. Ingeonekana ni kitu cha ajabu sana eti DVOICE au Lavalava atoke aende kumtongoza Zari Boss Lady hata kama Zari hakuzaa na Diamond Platnumz, ingelikuwa ni uvunjifu wa heshima. Ni kama ambavyo ilikuwa kwa Harmonize kipindi kile ambapo imeweza kuibuka ile issue kwamba Harmonize kama anamtaka fulani hivi kimapenzi Hamisa Mobetto, mpaka akawa naimba oh, nini nakupenda na nini, hujaona picha kwenye simu yangu na nini. Unaona bwana, watu wakawa kama wanaona kama Harmonize ataenda kumkosea Diamond Platnumz kwa sababu yule ni shemeji yake na ameshazaa mpaka na mtoto na Diamond Platnumz. Kwa hivyo Harmonize ni kama angeenda kumkosea, lakini jamaa alikuwa anajua hilo na alikuwa anafanya kwa kiki tu na nini, unaona bwana. So yeah. Kwa hiyo DVOICE kumuita shemeji haimaanishi kwamba timu Zari mfurahi muone kama basi hawa watu watarudiana. Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba kuna anasema ila Shakibu jamani atafute pesa bwana, hizi aibu ndogo ndogo zinaepukika. Huyu akaja akasema kwamba DVOICE kavaa nini? Huyu akaja akasema kwamba kuna kinasie hapa jamani, tunaishi maisha ya shida, wengine wanaishi maisha ya raha sana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba T ananyere kama za bibi yake, ananyere ndo ananywele eti. Huyu akaja akasema kweli money is talk. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu Tiffah ndo tajiri, sio Diamond Platnumz analazwa chini kama mtoto. Huyu akaja akasema kwenye majukumu ya kifamilia bwana, inabidi ustaa wako uweke pembeni. Huyu akaja akasema kwamba parenting, kwa sababu kwamba Shakibu relax mzee. Shakibu relax mzee. Huyu akaja akasema kwamba Shakibu atajiua leo, kwa sababu kwamba anaona kama huyo dogo Nillan anatengwa kiaina au nyewe hamuoni. Huyu akaja akasema kwamba Domo hampendi Nillan, kwa sababu kwamba Shakibu atakonda leo. Huyu akaja akasema kwamba kuachana sio vita mpaka raha jamani. Huyu akaja akasema kwamba bongo ungezisikia shikamoo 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 kama ming'ombe. Ujue umpe mkubwa kwamba kama ming'ombe ujue Anasema mpe mkubwa 5 inatosha kama watoto wa Zari walivyofanya kwa Diamond. Huyu akaja akasema happy parenting day Simba wetu. Family ni baba, familia ni baba. Sasa kwamba DVOICE naye yupo. Huyu akaja akasema kwamba nimesikia mwenzenu kwamba nimesikia mwenzenu DVOICE kamsalimia Zari shemeji habari. Huyu akaja akasema tutafuteni pesa. Kasa kwamba hizo Simba alizovaa hizo nguo alizovaa Simba akivaa boyfriend wako unamuona kama amechanganyikiwa. Huyu akaja akasema pia kwamba ameamua Shakibu aliye tu mpaka apate meza. Huyu akaja akasema kwamba DVOICE alivyo utafikiri twiga. Kwa sababu kwamba kwani Lion Freemason, kwamba kwani Lion Freemason ni wapi wanajiunga na mimi nikajiunge huko kama wewe mahana kwamba nataka nikajiunge huko niwe kama wewe mahana. Lakini alionyesha kwamba maana hii maisha yangu ni ngumu kuliko ngumu yenyewe ilivyo. Akaja akasema pia kwamba aisee, hii familia ni familia bora sana, sijui kwa nini walitengana. Yakaja akasema kwamba jamani, mtoto wa kike kwa baba, kwa sababu kwamba mbona Nila ni kama sio mwanae, kwa sababu kwamba Zuchu na Shakibu watakoma, wanapitia wakati mgumu sana jamani. Yakaja akasema pia kwamba huyu Shakibu anapitia maisha magumu sana. Yakaja akasema kwamba wenzangu wachunguzi wa maisha ya watu, anasema njoni tuanzie hapa kwenye mapokezi kwanza, kwa sababu kwamba Shakibu na Nillan wamezaliwa siku na tarehe moja. Eti Shakibu na Nillan wamezaliwa siku na tarehe moja, kwamba wao ni kutengwa tengwa tu, yaani wanapitia maumivu tu, pitia shida tu. Haya bwana. Yeye akaja akasema pia kwamba Mwamba anawapenda sana hawa machalii, kwa sababu kwamba lakini huyu Diamond Platnumz ni kichwa ngumu eti maana alikatazwa, lakini mbona anaenda tu. Kwa sababu kwamba real meaning of our pa, Simba anawapenda sana watoto wake. Kwa sababu kwamba huyo ndio mkeo sasa. Kwa sababu kwamba ex sio adui, tutafuteni pesa wazee. Jamaa amerudi tena kugombanisha watu jamani. Kwa sababu kwamba Zuchu ndo karekodi ama, kwa sababu kwamba Shakibu kesho asubuhi anaamkia mahakamani. Yeye akaja akasema kwamba sure, kwani hamjuagi vile dauta huwa kwa baba zao.